Hapo tayari mshindi wa pili kwenye mashindano ya BSS Bongo Star Search mwaka 2025 msimu wa 15. Salu bana, tuko naye hapa na salimiana na watu. Salu bana, hebu tuzungumze kidogo. Anazungumza na ndugu wazazi wake, nakumbushwa hapa huu ni baba yake, familia yake pia, wazazi wake pia hapa, shanga zake, wote anajaribu kuwapa salamu pia na nini, kuzungumza naye hapa dakika moja. Salu, hongera sana.
Shukrani sana bro.
Unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri sana, najisikia faraja sana kuwa mshindi wa pili kwa sababu ni hatua kubwa sana kwenye career yangu ya muziki. Ni mara ya kwanza kushiriki Bongo Star Search na direct nimefika kuwa mshindi wa pili. So ni kubwa sana kwangu, yes.
Okay, sawa. Safari yako ilikuwaje mwanzo mpaka unafika hapa?
Mimi nilikuwa na safari complicated kidogo ya muziki kwa sababu sikuwa nakubaliwa kufanya muziki kwanza. Nimefanya muziki kwa kuforce. Lakini baada ya kufanya hichi ambacho nimekifanya leo, na najua kimenipa kibali. Baada ya kuingia Bongo Star Search nimepata kibali na mpaka sasa hivi niko hapa mshindi wa pili. So it's great.
Umeonekana kuwavutia sana mashabiki pamoja na watu wote ambao wamefika hapa, especially pia Diamond na nini, kupanda kwenye stage zaidi ya mara mbili pia, na ni nini ambacho kilikuwepo siri yako mpaka show zako zilikuwa zinavutia sana vipi?
Mimi nadhani ni maandalizi ya show. Maandalizi ya show, show unaichora kichwani mwenyewe, unaichora kwamba nataka iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi. Na ni kuzingatia maelekezo ambayo umejadiliana na walimu kwamba bwana, sisi tunataka ufanye hivi, ufanye hivi, ukifanya hivi itakuwa hivi. So nafikiri ndio imenifikisha hapa mpaka sasa hivi. Maandalizi mazuri ya show, watu wanapokea kitu kizuri. So kuchagua kitu kizuri kwa ajili yao, that's all.
Sawa, Salu, hongera sana. Tuzungumzie kuhusu leo fainali. Tumezoea mkifanya show kunakuwa na watu wachache sana. Leo kumekuwa na audience ya watu wengi. Diamond alikuwepo na mastaa kibao wakubwa. Ilikuwa ngumu kiasi gani na rahisi kiasi gani kulifanikisha hili?
Mimi si mwandaaji, lakini binafsi kama mshiriki, watu kujaa hivi halafu watu kusimama kuja kunipongeza, kuja kuimba na mimi, ninajua kwamba impact ipo kubwa sana na najisikia fahari sana watu kuja kunisikiliza hivi. It's so big, it's so huge kwangu mimi. Lakini yote kwa yote tubaki tu kumshukuru Mungu kwa sababu bila yeye tusingefanikiwa kufika hapa tulipo.
Okay.
Yes.
Raundi ya kwanza ilikuwa poa sana kwako. Kwa Moze haikuwa vizuri.
Yeah.
Raundi ya pili ikawa sawa kote kwako na kwa Moze, lakini pia raundi ya tatu ikawa sawa kwako na kwa Moze. Wakati uko backstage unasikia huku Moze na kiwasha, watu wanaimba Moze Moze, ulikuwa unaichukuaje hiyo?
Mimi nilishajiandaa.
Maana ndio ushindani huo sasa.
Yeah, kweli. Mimi nilishajiandaa kuchukua matokeo yoyote kwa sababu nilikuwa najua haya ni mashindano. Kura jaji akiandika kule huwezi jua ameandikaje, huwezi jua ameona nini, ameona weakness gani ya kwako ama mipango ni ipi, lakini yote kwa yote nilikuwa tayari kuyapokea. Kwa hiyo alivyokuwa anashangiliwa Moze, I was saying yes kwa sababu Moze ni mwimbaji mzuri by the way. Moze anajua, Moze anafanya vizuri sana. Mimi mwenyewe tu namkubali. I even told him aniandalie ile performance yangu ya kwanza mnayoiona ile. Yes, mimi na Moze ndio tumeshirikiana kuitengeneza. So we were brothers.
Safi sana.
So hakuna baya, brother yangu akishinda ni sawa tu, mimi sina shida.
Okay.
Yes.
Mimi ningependa kujua kitu kimoja. Show yako ya mwisho umeimba ngoma nyingi sana. Weka tuweke. Nyingine zilikuwa zinakuja kichwani pale pale au zote ulikuwa umezichora na ukawa unaziimba pale?
Show yangu ya mwisho ni nimeandaa zile ngoma za mwanzo nimeandaa, lakini baada ya kuona audience inataka burudani, mimi huwa na ngoma nyingi na switch tunachukua nachomeka nachukua nachomeka, ili mradi tu kitu kiwe na chemistry, watu wa enjoy.
Awe ni noma.
So I was just picking nyimbo ambazo nazifahamu naimba. Yes.
Kauli ya Diamond kusema kwamba kuna vijana wawili nimewaona, ningependa kuwasaini Wasafi, na amekutaja wewe na Moze.
Na Moses.
Umeichukuaje hii? Sio rahisi kiasi hicho kuona msanii mkubwa kama yule na lebo kubwa kama ile kutamka hadharani mbele ya hadhira kubwa kwamba ameona wewe na Moze kwamba mnafaa pale Wasafi.
Yeah. Mimi kauli ya Diamond kusema kwamba kuna wasanii wawili amewaona na wasanii wenyewe ni mimi na Moses. Yaani mpaka sasa hivi mnavyonioje hapa, mimi bado siamini.
Hauamini?
Siamini mpaka nikutane na Chibu Simba kwenye meza sasa Hivi na hivi. Yaani hii ni kubwa sana, yaani ni kubwa hata imeni overload kwa sababu mimi ndo mara ya kwanza nashindana Bongo Star Search, ndo mara ya kwanza Watanzania wananiona Salu Salu Salu, alafu ndio mara ya kwanza sasa. Ndio mara ya kwanza nasainiwa kwenye lebo kubwa ya muziki East Africa. So ni kubwa sana iko upande wangu, kubwa sana.
Okay. Sawa, namalizia ndugu yangu na kuachia. Kuna watu walisema ile hatua ya kumfuata Simba chini na kumchukua kuja naye kwa stage kuperform wote ilikuwa imechorwa kwamba itakuwa hivyo, utaimba ngoma yake then utamfuata utamkaribisha kwa stage, au ilikuwa pale pale tu?
Kwanza niwaambie kitu kimoja. Mimi nimejua kama Diamond atakuwa mgeni rasmi siku kama 4 hivi zilizopita. Sikuwa najua kama Diamond atakuwa, na siku hizo 4 tulikuwa tayari tumeshaanza rehearsal ya finals.
Okay.
Yes. Idea ya kumchukua Diamond kumleta kwenye stage kwamba niliona kwanza yeye mwenyewe.
Ashakuelewa yani.
No, sio kunielewa. Anaelewa kinachofanyika. Yes, anaelewa kinachofanyika. Diamond nyimbo zake nilikuwa nikiziimba namuona kabisa vile anajisikia, the pleasure, anajisikia vizuri nyimbo zake kufanya. So niliona kabisa nikienda kumapproach Diamond kumpa mic hawezi kukataa. So hapa nimeipata hapa juu. Ndio nikashuka nikaenda kumpa mic akakubali, na imekuwa nzuri sana kwa upande wangu. Yes.
Okay, sasa la mwisho, kwenye selection yako ya nyimbo nyingi sana umeimba za Diamond. Pengine hii ilichagizwa na nini hasa ndio maana umeimba nyimbo sana nyingi za Diamond?
Diamond ni international artist kama tunavyojua, international artist, na unaposema beyond borders, kila mimi kwenye theme ya nyimbo zangu, unaposema beyond borders, kila mtu kwenye taifa lake ana msanii ambaye analibeba taifa lake internationally. So niliamua kumchukua Diamond Platnumz kwenye kila nyimbo kama icon ya Beyond Borders, lakini pia kama icon ya Tanzania yetu. So I was there presenting my nation completely. Yes.
Wewe umefika mpaka hatua ya tano bora bora, kwa maana hatua ya pili kabisa. Na kuna watu ambao waliondoka, mfano kama Abiud pia alitoka, alikuwa miongoni mwa watu ambao wanasifiwa sana kuondoka kwake. Pengine labda kwa kugusia tu kidogo hasa kuondoka kwa Abiud pia alichagizwa na nini na unahisi ni kwa nini pia aliamua kutoka?
No, swala la Abiudi siwezi kuliongelea kwa sababu swala la Abiudi limeongelewa sana. Yeah, siwezi kuliongelea. Lakini Abiudi ni mshikaji wangu, mpaka leo tunawasiliana na nikitoka hapa tunawasiliana. Abiudi ni brother wangu, ni kaka yangu, namheshimu, nampenda sana na napenda sana anachokifanya Abiudi. Ndio maana kila ukiona nikimpost sana, sio kwa sababu nataka content, lakini nakubali anachokifanya Abiudi. So I am so much thankful. Asanteni sana. Yes, asanteni sana.
Haya, okay, poa poa.
Bongo Trendy TV.